Tukielekea mjini Kitengela ni kwamba polisi wanawazuilia washukiwa wawili wanaodaiwa kutekeleza mauaji ya kijana mwenye umri wa miaka 21 katika kituo cha michezo ya kompyuta. Kizaazaa kilizuka pale wenyeji wenye ghadhabu walipowarushia mawe maafisa wa usalama ambao waliwalaumu kuharakisha kuokoa washukiwa hao mikononi mwa wakazi kabla ya kumshughulikia aliyedhuriwa na washukiwa hao kujaribu kuokoa maisha yake.
Kila mmoja alijaribu kukwepa kujeruhiwa kwa mawe yaliyorushwa na vijana ambao walikuwa wakilenga gari hili lililobeba mmoja wa washukiwa mauaji mjini Kitengela. Ni katika kituo hiki cha michezo ya kompyuta ambapo mchezo wa soka maarufu PS uligeuka na kuwa mzozo uliopelekea kuchinjwa kwa mtu leo asubuhi.
Saa hii vijana hawa mwenye ameuliwa saa hii ameuawa juu ya PS. Juu walikuwa wanapigania kwa PS. Kwa PS ni hizi game zenye watu wanacheza za gambling.
Polisi ambao kituo chao kiko karibu na kituo cha kibiashara cha Kitengela walifika haraka kufuatia sokomoko iliyokuwepo, ila nao pia walitiwa hatiani na wakazi.
Nimekuwa mtaa nikaona au vijana wawili venye wamekimbia, mmoja amekimbia akategwa na jamaa mwingine, venye ameinuka tu hivi akajipeleka yeye police station mbio.
OCPD wa Isinya Kinyua Mugambi ameiambia NTV kwa njia ya simu kwamba uchunguzi wa kisa hicho umeanza, japo wakazi wamewalaumu polisi kwa kutoangazia maslahi ya mwathiriwa.
Baada ya polisi wakuje waangalie kwanza mwenye amechinjwa ama amekufa, wajaribu kumuokoa, wanashika wezi, wanaenda wananyamaza, watu wamejaa huko ndani, hata evidence ishaharibika.
Mwili uliondolewa huku umati mkubwa ukikusanyika, kila mmoja akifuatilia kauli zilizoendelea kutolewa kuhusu kilichotokea. Leila Mohamed, NTV.